La Bwana lilipomjia Yeremia nabii, kama angetulia tu akose kusoma vitabu hangejua. Sasa katika ulimwengu ambaye tunaishi ni ulimwengu ambao umejaa vitabu, na hizi vitabu ambavyo vimejaa duniani, kuna zenye zinapeleka watu mbinguni na kuna zenye zinapoteza watu. Na wewe ukiwa mtu wa Mungu, wewe ambaye umechaguliwa na Mungu akakuita mtumishi wake ili umsaidie mtu ambaye ana kitabu ambaye kinampoteza, lazima ukitafute, ukisome, ujue kinampoteza aje. Ndio wakati utakapoenda kwake utajua huyu amepotea kwa sababu kitabu chake kimempoteza hivi. Na usimuone mbaya, usimuone mbaya kwa sababu huyu mtoto mdogo, huyu ni mama yake. Huyu mama yake atamlea mtoto huyu vile ambavyo yeye amelelewa. Sababu huyu mama ana kitabu kinaitwa Biblia. Alimleta huyu mtoto kanisani akafundishwa Biblia. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hivyo wakati atakapokuwa mzee atakuwa na mafundisho kwa akili yake ya Biblia. Tuko pamoja? Na kuna mwingine naye ni mzazi, amezaa mtoto tu kama huyu, na yeye hakumpeleka kanisani, yeye alimpeleka msikitini. Wakati alipompeleka msikitini, huyu mtoto hakufundishwa Biblia, huyu mtoto alifundishwa Qur'ani. Kwa hivyo akiwa mtu mzima, kwenye akili zake mafundisho ambaye yamo ni ya Qur'ani. Sasa kama Qur'ani ina mafundisho ambaye si ya Mungu, huyu mtoto amelelewa katika hatari ya kupotea. Sasa wewe ambaye umeitwa na Yesu kuja, unahitajika umpelekee huyu ujumbe, lakini usimpelekee tu ujumbe tu bila kujua kile ambaye yeye kimejaa kwa akili yake. Tuko pamoja? Unajua nini? Unaona hii nyumba hii vile imejengwa, hatuwezi kubomoa kama vile ile imejengwa ya ghorofa. Hii itabomolewa vile imejengwa na ile itabomolewa vile imejengwa. Kwa hivyo kama unataka kubomoa msingi ambaye uko katika akili, unajua wakati tunapoongelea msingi wa kitu inaitwa imani, haukuwagi kwa mkono, unakuwaga kwa akili hapo. Sasa watu wa Mungu wanapokuja na Mungu amewaita, anawaitaga kufanya kitu moja, Yeremia 1:10. Hiyo ndiyo kazi ya watu wa Mungu hiyo. Na hiyo sasa, hiyo ndio tunataka tuweze kuiangalia na tuone tutasaidia dunia aje. Soma.
Yeremia 10,
Ehe.
Yeremia 10:1.
Ndiyo.
Enyi nyumba ya Israeli.
Yeremia 1:10.
Oh, 1:10.
Ndiyo.
Inasema hivi Yeremia 1:10.
1:10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Angalia. Mwenye anamwambia Yeremia angalia si mtu, ni Mungu. Anamwambia Yeremia angalia, nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mataifa. Ehe. Endelea.
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Imagine hii kazi ambaye ni ya kubomoa, ni ya kuangamiza, ni ya kuharibu. Unaona Yeremia ataifanya kwa furaha? Ataifanya kwa kilio, kwa sababu wale anaenda kuwabomolea wanajaa hasira, wanajaa hasira, wako tayari hata kumuua. Sasa nataka ulete katika mawazo yako, leta picha mzuri ya wanafunzi wa Yesu 12. Wale wanafunzi Hakuna mwanafunzi aliyeenda akaingia kaburini kwa kugojeka malaria. Wote waliuliwa. Na wale ambaye waliwaua ni watu. Unataka kuniambia kwa nini waliwaua? Waliwaua kwa sababu walikuwa wanaenda kubomoa kile ambaye wamejenga, na hawakuwa wanawabomolea nyumba. Ujue walikuwa wanabomoa imani zao, walikuwa wamezaliwa nazo, walikuwa wamezipenda. Alafu manabii wanakuja wanaambia hii ni mbaya, hii ni mbaya, na hii ni mbaya, mnatakikana hii. Na kwa sababu wanaipenda ile imani yao, wanakasirika, wanawaua. Kwa mfano, mchungaji, hebu nisaidie Nyakati wa Pili 36 kuanzia 15. Nyakati wa Pili 36 kuanzia 15.
Wa pili,
Nyakati wa Pili 36 anzia 15.
Nyakati wa pili 36 nianzie 15.
Ehe, nasemaje?
Nitasoma. Naye Bwana Mungu wa baba zao
Naye Bwana Mungu wa baba zao
akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe,
akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe,
akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
ehe,
akiondoa mapema
akiondoka mapema na kutuma.
na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watumwa wake
Aliwahurumia watu wake. Hiyo ndio ilifanya Mungu amke mapema na kuwatuma wajumbe. Kwa sababu gani? Aliwahurumia watu wake. Endelea.
na makao yake.
Na makao yake.
Lakini aliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Lakini wale watu ambaye walitumiwa wajumbe waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
na kuyadharau maneno yake
na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake.
na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake,
Wakati Mungu alipoghadhabika juu ya watu wake,
hata kusiwe na kuponya.
hata kusiwe na kuponywa,
Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo
Mungu akachukua mfalme wa Wakalidayo. Biblia inasema si mfalme wa Wakalidayo alienda, ni Mungu alichukua mfalme wa Wakalidayo akafanyaje?
aliyewaua vijana wao kwa upanga mwa patakatifu pao.
Ehe,
Asiwahurumie kijana wala mwanamwali,
asihurumie kijana wala mwanamwali,
mzee wala mkongwe.
mzee wala mkongwe,
Akawatia wote mkononi mwake
akawatia wote mikononi mwa Nebukadneza
na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu,
na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu,
vikubwa kwa udogo na vikubwa kwa udongo kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana
vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana.
na hazina za mfalme na wakuu wake, vyote pia wakavileta Babeli.
Ehe, ndiyo vyote pia wakavipeleka Babeli. Unataka nikwambie nini? Hao ambaye tumewazungumzia si watu hivi hivi, au unaona, ni watu ambaye Mungu alikuwa anawapenda na anawakiga. Ukiwaelekea mikono hivi, Mungu anakupiga. Walikuwa wanaitwa watu wake na alikuwa anawapenda, lakini walikuwa waasi. Na kwa sababu Mungu alikuwa anawapenda, ndio andiko likaanza kusema, kwa sababu Mungu ya kuwahurumia akatuma wajumbe, nao badala wasikilize kile wajumbe wameleta, wakawadhihaki, wakawaua, wakawapiga. Mungu akakasirika, akaona hawa watu sasa, mimi nimejaribu kuwaleta kwangu, wamekuwa vichwa vigumu, wamekataa. Mungu akamwachilia mfalme wa Nebukadneza kutoka Babeli, akakuja akashika mateka rais wao, alafu akawaua wamama, akawaua wazee, akaua wazee wakongwe, watoto kama hawa, na wale waliobaki akawashika mateka, akawapeleka Babeli. Imagine watu wa Mungu.
Watu wa Mungu, Mungu amewaachilia, akawashika, akawapeleka Babeli. Pointi yangu ni nini? Mungu kenye kilifanya akasirike ni kwa sababu wale watu wake waliletewa ujumbe lakini wakaukataa. Kwa yani walikuwa na maneno yao, walikuwa wamependa kwa sababu wamezaliwa ndani yake, badala waelewe na wasikie, wakaanza kuwapiga manabii wa Mungu. Sasa naomba tuweze kuangalia hapa. Hapa hizi vitabu kwanza ni ndogo. Kwa nyumba yangu kuna ingine kama gonia. Unaona ile gonia ya kubeba mahindi kilo 90 imejaa vitabu pa msitu, hata nikikuwekelea mama utabeba, na imebeba tu vitabu, na vyote nimepitia nikavisoma nikavisoma. Kwa hivyo chochote nitakapokuwa naongea sitaropokwa, nitaongea hata kama kinakuhusu ni cha kweli. Sasa wewe ukasirike, mimi nishamaliza. Kwa mfano hapa, hii ni Qur'ani, na hii ni Qur'ani ya Waislamu wanaitwa Wahamadia. Wanaitwa Wahamadia sana sana, ukiwaangalia wanafunga vilemba. Sasa hawa ambaye wako hapa wanaita hawa makafiri. Hiyo ni yao, nimesoma hapa. Tutakuja kuangalia kile ambaye wanasema na kile hawa hawasemi. Hii nayo ni Qur'ani ambaye hawa wanatumia. Msikiti hii unaona hapa wanatumia hii, wanaitwa Wasuni na ni wakali sana hawa, ni wapole. Alafu hii ni tafsiri ya mwingine ambaye anaitwa Mshia, yani Qur'ani ya Waislamu wanaitwa Washia. Na ukiangalia kule ambaye ni Arabia, Arabuni, unapata ya kwamba kuna vita, wanapigana mabomu na wote ni Waislamu, ni hawa na hawa wanapigana, wote ni Waislamu lakini wanapigana. Hii ni Qur'ani ya tafsiri ya Kikuyu, lakini ni ya hawa. Hii nilinunua angalau niweze kuelewa kwa Kikuyu ndani, ndio chochote nitakachowaambia niwe na msingi wake, wasije wakasema nimewawekelea. Hata kama wataenda wanipige ama wanifanye kenye watafanya, mbinguni mimi nimeandikiwa ya kwamba nilikuwa kasi na wameniua, na sitakuwa wa kwanza, si wameuliwa wengi wakihubiri. Haya, nayo hii ndio ile Qur'ani tunaweza kuipata online. Hizi zingine haziko. Na ni kwa nini haziko? Hizi wakati walipojua ya kwamba kuna mambo yanawapiga, walianza kutengeneza. Lakini huyu hajatengeneza. Huyu vile ambavyo iliteremka kwa Kiarabu alitafsiri hivyo hivyo. Kwa hivyo hii inawalima vibaya sana. Sasa wakatafsiri wakaweka hii. Sasa nikaona hii kwa sababu iko kwa online na ni ya Qur'ani, hawatakataa, mimi naenda nayo nawasomea na nawaambia si ni Qur'ani imesema. Sasa ukiona yule ukiona huyu ambaye, na kuna mwingine bado hakukuja, na kuna mwingine ambaye alikuwa imamu wa msikiti mwingine huko Shiba. Ni wengi tu. Ni wengi tu, nitawaambia masaa ikipatikana. Hakukuja tu kwa Ukristo kwa sababu unamwambia Yesu anaokoa. Itakuwa mafurutano ile hujawahi ona. Na hiyo mafurutano ni ya hizi vitabu. Lazima umtolee uhakika kabisa kabisa kabisa, hii kitu inakupoteza. Baadaye anaona ni kweli hii imenipoteza, anaondoka, anakuja anabatizwa. Usicheze kuona Muislamu hivyo, si wa kuingia huyo vile unamuona. Huyo ni wa kuzaliwa, wazazi wake wote ameachana nao kwa ajili ya Yesu. Kwake kwao hawezi kanyaga, sababu kwao akienda hiyo kichwa yake inakatwa. Hata baba yake tayari ashatoa pesa, mwenye atampata amkate kichwa, amulipe hiyo. Sasa nataka kila mmoja, na hapa usiweke dini yako, usiweke dini. Ukiweka dini itakuwa hatari sana. Ama waanze kusema hawa watu ni sijui ni kitu gani. Usiweke hiyo. Wewe angalia proof ambayo inayotoka, alafu hata wewe usaidike na mimi nisaidike pia. Sote tuende mbinguni, hakuna mtu anatakikana apotee. Haya, hizo ni Qur'ani. Kwa hawaamini Qur'ani peke yao, hawaamini Qur'ani peke yake. Wanaamini vitabu vingine vya historia ya Muhammad vinaitwa hadithi ya Mtume Muhammad. Hadithi zake zimeandikwa pengine na wake zake, maswahaba, ambaye walikuwa naye hapa kwa hapa. Sasa wanaandika, tulimuona akifanya hivi, tulimuona akisema hivi, zinaitwa hadithi. Sasa ndio unaona kama hii inaitwa Alulu Almarjani. Sasa hii ni hadithi ambaye ni sahihi. Chochote kitakapotoka hapa, Muislamu hata kikimuumiza anajua kimesomwa kwa vitabu vyao na wanakubali. Ndio tukakinunua tukakileta. Haya, hii nayo ni ya Kiingereza ambayo iko na usaidizi tena mkubwa bado. Hii ingine ni ya Farsi bado. Haya, hii nayo ni hadithi ingine inaitwa Al-Maktum. Al-Maktum. Hii nayo inasaidia kwa njia nyingine tu kwa wakati tunapoenda kuwahubiria. Na kuna ingine. Sasa hizi zote ni hadithi zao tu. Hizi zote ni vitabu za Waislamu, hizi zote hadithi zao zote. Hii nayo ni maisha ya Mtume Muhammad. Alizaliwa wapi, alilelewa aje, akaelekea wapi, alipoita mtume nini, zote ziko hapo. Na ujue Mungu hakuna kitu chochote atakubali dunia hii kiletwe ni cha uongo na kifiche ukweli wake. Wewe utaleta uongo, lakini uongo huo bado utafunua ukweli wa Mungu hapo ndani. Hakuna usiwahi ona kitabu chochote kimeandikwa, hata kiandikwe na shetani, nunua. Ndani yake mwenye anakiamini kuna mahali utamhubiria hapo ndani, kwa sababu shetani anakuja akifikiria ni ukweli wa Mungu, anaficha, anaufunua huko ndani. Sasa ukimsomea anaona sina lingine, anakubali. Hiyo ni maisha ya Mtume Muhammad. Hii nayo ni kitabu cha historia. Hii inaitwa World Societies. Hii ni historia ambaye ni ya kweli. Unajua mtu kukwambia first president wa Kenya ni Mzee Jomo Kenyatta, haijaandikwa kwa Biblia, lakini ni kweli. Na Biblia hii unayoiona, bila hii huelewi. Biblia bila historia hauelewi. Wewe utakuwa tu ukisema mimi nasomaga Biblia, lakini kwa kweli hauelewi, kwa sababu bila kukuja hapa hauelewi. Wakati utakapokuja hapa na ukilinganisha na Biblia, ndio utaelewa Mungu alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu hizi zote Mungu aliandika. Sasa ndio ujue hata Biblia ni kitabu cha kweli, ni wakati ambapo kinaandika kitu na unaona, hiyo ndio inaitwa historia. Kimeandikwa kwa Biblia, kinafanyika, inaandikwa. Hiyo ni historia. Tukaenda tukatafuta kwa duka, tukanunua, utaitumia tu. Alafu hapa kuna Biblia ambaye ni ya Kiingereza sana sana, inatafsiriwa kwa kama Good News. Kama Good News. Kuna mtu hapo na Good News hapa, Biblia tafsiri ya Good News? Sana sana watoto wa shule hao ndio huwa sana sana wanazitumia. Haya, sasa hapa kuna Biblia inaitwa Biblia Takatifu Tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Hii si yenu, lakini unaweza ukaipata imeandikwa Biblia ukanunua, lakini uko katika hatari sana. Hii inatumika na watu wanaitwa Mashahidi wa Yehova, Jehovah Witness. Na kile kiko hapa ndani ni kupiga kile kiko kwa hiyo Biblia yako hiyo. Lakini ukiwapata watakwambia Bwana asifiwe. Najua ya kwamba Yesu anakuja, nataka nikuhubirie, na anakuja kwako akuhubirie. Lakini kumbe hapa ndani kuna mambo ya baya ambaye ameharibu kwa hii. Ndio ujue, huwezi kujua kwa upepo, lazima hii kitu usome. Mwanzie moja ujue, oh, hapa ndio wamesema hii, hapa ndio wamesema hii. Sasa wakati utakapompata mtu wa hiyo kanisa na yeye si kiongozi, wewe tu, yeye tu ni kondoo tu, yeye anafuata tu kwa sababu kunafuatwa. Wakati utakapokuja na yeye kwa hoja na akuwe na anasikiliza, utamuokoa. Sababu akishapata kuna uongo ndani, hata shidania, anasema oh, ni hivi, hapo siko. Ndio ikafanya tuende tukainunua. Haya, hii nayo inaitwa Tumshangilie Bwana. Hiki ni kitabu kimeandikwa na Roman Catholic. Wewe unaweza ukakaa hapa kanisani ukasema kwa sababu wote wanasema Yesu ni Bwana, kwa sababu wote wanasema Yesu ni Bwana, sote tunaenda mbinguni. Hakuna, sidanganya. Hii kitabu hii iko na mambo ambayo ni ya kupoteza. Yoyote ambaye, na uniambie ni watu wangapi wa Roman Catholic ambaye wana imani hiyo, ni watu milioni ngapi?
Na ujue imani yao haijajengwa tu kwa Biblia. Imani yao imebebwa kwa Biblia na kwa matokeo ndio haya sasa. Na hii ndio inaitwa katekisimu. Katekisimu ya maswali na majibu imetokana na katekisimu ya Kiswahili ya Roman Catholic. Kwa nini nikaamua kuenda kwa duka ya Roman Catholic nikanunua hii kitabu? Nilinunua hiki kitabu ndio kama wewe ni mtu wa Roman Catholic na kitabu hiki unaona mimi siandiki, nimesoma, ninakusomea ndani na tunasoma Biblia, unakuja unaona, oh, kumbe hatari yangu ni hii. Tutasoma tu baadaye. Haya, sasa hii nafikiri hii ni Biblia tu na hizi ni hadithi za Mtume Muhammad. Sasa nafikiri sasa tuingie hizi zote. Unaona vitabu, hiki kitabu kimoja hivi kinamaliza hizi vitabu vyote, kinasimama. Kwa nini? 17:17 Yohana 17:17 Yohana nasemaje?
Amen. Yohana 17:17.
Ndio,
Uwatakase kwa ile kweli,
uwatakase kwa ile kweli. Ehe.
neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ndiyo kweli. Hii ndiyo kweli. Hii vile unavyoona wewe ukiwa na Biblia, nataka nikwambie hiyo ndio imebeba kweli ya Mungu. Hakuna mahali ingine unaweza toa kweli, ndio hiyo. Mwenye alisema ni Yesu, ndio hiyo tumemsoma hapa. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Sasa wakati unapoenda kubomoa, wakati unapoenda kuharibu, ujue ya kwamba unaenda vita, hujaenda mchezo. Ndio katika Waefeso 6 kuanzia aya yake ya 12 Mungu anasemaje?
Waefeso 6
Anzia 12.
inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Ehe. Ehe. Ndio, ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ambayo tunapigana nao katika ulimwengu wa roho. Ehe.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu munaenda vita na hiyo vita iko na majeshi, Mungu anasema kwa sababu hiyo
toeni silaha zote za Mungu
lazima muwe na silaha, na sio silaha yako, ya Mungu. Ehe.
mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Ndiyo, ndiyo, kusimama.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Aha. Kitu ya kwanza Mungu anasema basi simama. Si umefika kwa vita? Usimame ukiwa umejivika kweli kiunoni. Hiyo ndiyo silaha ya kwanza. Si ni Mungu ameipeana? Na si amesema neno ndiyo kweli? Kwa hivyo wakati unapoenda vita, si utaenda na Biblia? Sasa ikiwa Biblia ndiyo silaha ambaye ni kweli kiunoni, ukiendelea na ile andiko ambayo utaendelea kwa wakati wako, iko na mavazi ya vita kuanzia kwa kichwa mpaka kwa mguu. Lakini nataka kwanza tuangalie hii ya kwanza ambaye tumeambiwa ni kweli kiunoni. Sasa hii Biblia kwa sababu ndiyo kweli na unaenda nayo katika vita na unaenda kubomoa, Mungu anaita Biblia nini? Yeremia 23:29.
Yeremia 23
29.
inasema hivi: Je, neno langu si kama moto,
Ehe. Je, neno lako wewe Mungu si kama moto, asema Bwana?
asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Hata kama imani ikuwe imesimama kama mawe kiasi gani, Biblia ikifika hapo inaivuja vipande vipande. Hakuna saa hii dini ambaye ni mawe kama dini ya Uislamu.
ambaye hata wachungaji wengi hawaelekei mkono kwa kuogopa. Wengi wanasema nikitaja atakuja apige bomu, nikitaja atanishinda. Kuna kitabu ambaye kimeandikwa na Pope, anasema hakuna dini yoyote inaweza ikasimama kwa makabiliano na Waislamu. Kwa hivyo ni kana kwamba Pope amesema Waislamu ndio wana kweli. Na unajua ni Mkristo. Sasa basi, hii Biblia wakati tutakapochukua Qur'ani sasa, ambaye nataka niwasomee mafungu mawili ndio uone ile kasi ambayo iko mbele, ile iko mbele sasa ndio nataka tuipate, alafu uangalie, uingie katika map ya dunia, map ya dunia, uangalie mahali popote kulikuwa Ukristo. Mungu awasaidie sana, kwa sababu hiyo sitaweza kuifanya leo. Labda kuna mwenye atakuja na projector, kama atakuja tutaiweka pale uione kwa projector. Ile map ya ulimwengu, uangalie jinsi ambavyo Wakristo walivyokuwa na vile saa hii wako. Sehemu yote ilikuwa ya Ukristo imekuja ikimalizwa, ikimalizwa, ikijaa Uislamu, ikijaa Uislamu, ikijaa Uislamu. Na lengo la Waislamu, wanatengeneza sheria zao na mipango yao ya kwamba dunia hii yote inatakiwa iwe dunia ya Uislamu. Na ukisoma katika Ufunuo, kuna makanisa imeandikwa Efeso, Pergamo, hizo makanisa yote si ati iliandikwa tu, kuna mahali ilikuwa. Na ukisoma katika historia ama uangalie kwa map, unapata ya kwamba ilikuwa katika sehemu inaitwa Turkey. Lakini saa hii ukiangalia makanisa haya mahali ilikuwa imejengwa yote, kumejengwa msikiti. Makanisa imeandikwa kwa Biblia na ikaachwa na hapa duniani, lakini saa hii haiko, ni msikiti huko. Sasa usione Muislamu, Muislamu usimuone hata usimchukie, mpende sana, kwa sababu yule ni mwanadamu, yule ni mtoto wa Mungu, lakini mchukie shetani, kwa maana shetani ndio mwenye kupanga hii yote. Akajua sitaenda kuambia ati msini. Nafikiri shetani ati saa hii anaweza kuja akakuje pale awaambie sasa endeni mkasini, endeni mkaue. Anajua hiyo mtakubali. Lakini atakuja amejigeuza hivi na mafundisho hivi na mafundisho hivi, alafu awapeleke kwa shetani na ile mafundisho. Sasa hapa naomba tusome Qur'ani 4:157. Kuja na kiti yako kalia hapa na microphone ya kusoma. Ama mkae pale na pastor hapo. Aya. Sasa hiyo Qur'ani kusoma si dhambi. Kusoma si dhambi. Nataka tuisome ndio upate picha kamili. Aha. Nisaidie Qur'ani 4:157. Na kama kweli leo hata kama mnasikiaga njaa, mimi sitaenda kula na nyinyi msiende. Wacha tukule hii maneno ya Mungu. Yesu anasema si mkate tu unaofanya mtu ashibe, lakini neno la Mungu linafanya mtu aishi milele. Wacha leo tuichambue, wacha leo tukule maneno ya Mungu. Soma hiyo Qur'ani 4:157 inasemaje?
Inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Aha. Ndio. Ehe. Ehe. Hiyo ni andiko ambaye saa hii inakubalika, inaongoza vichwa, akili za watu zaidi ya bilioni 2 duniani. Bilioni 2 duniani. Wanaambiwa Yesu wa makatahu wa masalabuhu. Yesu hakuuawa wala hakusulubiwa. Hiyo ni imani. Ukimwona Muislamu anaenda hivi na kanzu, wewe ujue kwa akili yake anasema Yesu hakufa. Na ujue shetani akifaulu tu kuambia kwamba watu Yesu hakufa, tayari shetani amemaliza kazi. Mahali yako tu anashangilia anasema, oh, nimemaliza. Nyinyi hata shindeni mkisema, oh, tunaenda sala siku mara 5 kwa siku, Oh, sijui tunafunga sijui kitu gani. Alimaliza na akakaa, nyinyi endeleeni kufunga. Kwa sababu ashatoa wokovu mahali unaingilia, amewaambia hakufa wala hakusulubiwa. Na saa hii ukatoka pale ukasema Yesu amekufa, ngojea maswali ya Waislamu ya kukataa. Na hatakuja akatae ati na Qur'ani, atakuja kwa hii Biblia atumie mafungu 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 hivi ya kukukoroga akili uone kama hakufa. Na shetani usicheze, shetani hii Biblia anaijua kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, lakini anaitumia vibaya. Atumiagi vizuri, anatumiaga vibaya. Sikumbuke akiambia Yesu, imeandikwa wewe ujiangushe hapo na hautafika chini, utashikiliwa. Hilo andiko liko, si ati alitoa tu kwa hewa, alisoma kwa Zaburi, limeandikwa hivyo, lakini halijaandikwa uende upande ujiangushe ndio ushikiliwe. Yesu ndiye akamwambia, nayo pia imeandikwa usimjaribu Mungu. Si ati uende upande ujiangushe. Si unaona alitumia andiko lakini vibaya. Tunaelewana? Sasa hao wameambiwa Yesu hakufa msalabani. Hiyo ni andiko, ukiona Muislamu ona hiyo. Ya pili, nipe Qur'ani 2:116.
Qurani 2:116. Asante, inasema hivi. 2:116 inasema hivi. Inasema hivi. Na makafiri
Na makafiri wanasema,
wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
wale wote wanasemaga Mungu wako na mtoto wanaitwa makafiri. Wewe saa hii Muislamu akakuona unapita hapo, anasema ndio hiyo kafiri inapita. Kwa nini? Anasema Mungu ana mtoto. Na huyo mtoto pia ukisoma kwa Biblia, hebu nisaidie Biblia Yohana 3 aya yake ya 36, uone vile shetani anafanya kazi yake hadharani. Utamuona hivi, ndio huyu, utamuona kabisa, njia zote zote ni hizi. Sasa ukishazijua, nataka nikwambie kumumaliza ni dakika kidogo tu.
Yohana 3:36 inasema hivi: amwaminie mwana
36. Inasemaje? Amwaminie mwana
yu uzima wa milele, yuna uzima wa milele.
yuna uzima. Ehe.
Asiyemwamini mwana
Naomba usikie hiyo. Asiyemwamini mwana,
hataona uzima,
yani hiyo imekauka hivyo.
bali ghadhabu ya Mungu imo.
Yani huyu mwana wa Mungu amebeba uzima. Ukimwamini tu huyu ni mwana wa Mungu, uzima unapata. Shetani akajua, oh, hapa ndio uzima unapatikana. Akakuja akaambia Waislamu Mungu hana mwana. Si amemaliza? Yeye anakaa tu. Alafu ujue huyo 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 ambaye ni shetani ndiye anapanga dunia yote ikue hivyo. Wewe unaweza ukaona kama haiwezekani, lakini wacha nikwambie, huyu mtoto wako si gumu akuwe mtu mzima akuje kwako na kanzu, na akikuja na kanzu hutamtoa huko. Kwa nini hautamtoa? Nipe Qur'ani 72 aya yake ya kwanza. Qur'ani, nataka upate picha. Ukishamaliza hiyo tuingie ingine. Ingine, na ninaomba tu kwa akili yako usije ukaweka kitu ama ukapendelea mahali fulani. Wewe simama na Mungu hivi. Simama na Mungu hivi. Kweli wa Mungu simama. Hizo vitu zote hata kama itakuwa na mama yako kataa. Hata kama itakuwa na babu yako kataa. Lakini kama ikikuwa si ya Mungu kataa hiyo. Usipendelea tuseme hii ni ya amesema hii ni ya kwetu. Hiyo usiangalie. Angalia Mungu anasemaje, hebu soma.
Inasema hivi. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Sema. Ehe. Kundi moja la majini
lilisikia Qurani likasema,
lilisikia Qur'ani likasemaje?
hakika tumeisikia Qurani ya ajabu.
Ehe.
Aya ya pili, inayoongoza katika uongofu.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo tumeiamini.
Kwa hiyo majini wakaona Qur'ani wakasoma, wakaiamini, wakakubali Qur'ani. Majini, wakati tunapoongelea majini, mapepo, mashetani wakasoma Qur'ani Wakaikubali. Baada ya kukubali, teremka 14 hapo hapo.
14 naye inasema hivi, nasi wamo miongoni mwetu.
Ehe. Sasa hao ni majini wanaongea, wanasema nasi majini wamo miongoni mwetu.
Inasema, wacha nianze tena. Inasema hivi, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokeuka, waliokengeuka.
Ehe. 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 Waliokengeuka. Hiyo umesoma Kiluhya. Sasa kumbe wale ambao walisikia Qur'ani walienda wakasilimu. Kusilimu si kuwa ati musilimu hivi. Ukisikia kusilimu ni kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, unakuwa Muislamu. Kwa hivyo majini wakasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo majini wakawa Waislamu. Sasa hata ukienda uambie ama uko na rafiki yako Muislamu, umwambie wewe unakubali majini, hawezi kataa. Anasema majini ni ndugu yetu katika imani. Ndio unaona wanapoingia katika swala wanakaa hivi. Wakikaa hivi, wanapomaliza sala yao, ndio unaonaga wanaenda mara 5 kwa siku. Akishamaliza anasalimia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nini? Anaamini ya kwamba hapa kulikuwa na jini haioni, wanaswali nayo, na hapa kuna jini wanaswali nayo. Kwa hivyo wewe ukiingia Uislamu, kitu ya kwanza unapata majini, unakuwa mtu mwingine baya kama kitu kingine. Kuna mama mwingine alikuja akanipigia simu akaniambia, mhubiri, mtoto yangu ameingia Uislamu. Nataka nikwambie huyo mtoto alikuwa mbaya kuliko Waislamu wenyewe. Aliandikwa mpaka alitangazwa kwa redio, aliandikwa kwa gazeti, alikuwa hapa Moro, shule inaitwa 220. Si ati ni kitu ya huko India, sijui wapi, hapa Moro 220. Na akaenda akapelekwa jela kwa sababu alisemekana yeye ni Al-Shabaab. Na si mtu wa kuzaliwa Uislamu, amesilimu tu. Lakini majini ikajaa ndani yake akakuwa pepo. Sasa Muislamu anataka tu uingie tu, ka utatoka. Ka utatoka. Ukiona mtu ambaye ametoka Uislamu, neema ya Yesu iko juu yake ile hujawahi ona. Usione huyu hapo ametoka, usifikirie ati ni kitu ya mchezo mchezo. Sasa tushapata kabisa kabisa ya kwamba Qur'ani ni kitabu kinatumika na watu bilioni 2, lakini kinapoteza. Urongo ukweli? Si ni ukweli?
Kweli.
Si ukiwaona tu kabisa kabisa, unaona Mungu hanaga ile. Unaona Yesu siku ile atakuwa anateremka pale, usifikirie atakuwa na huruma. Atakuwa na hasira ile hujawahi ona. Kwa sababu hii dunia alikaa akajifanya kuwa hana utukufu. Watu walipomuona yeye ni mfano wa wanadamu, wakamfanya yote walioona anataka, na akakubali mpaka wakamweka msalabani. Unataka kuniambia atakuja tena akikaa hivyo? Sasa anakuja kwa hasira ya watu ambao hawajakubali ukweli, lakini hakuna mtu hatahubiriwa. Atahubiriwa akatae. Yesu akiteremka, hao ndio utaona, na hakuna huruma. Vile hiyo Biblia imesema, amwaminie mwana ndiye atapata uzima, asiyemwamini mwana hana uzima. Hiyo andiko itafanya kazi siku ya hukumu. Kwa hivyo ukimwona Muislamu hivi, ona mtu ambaye anaelekea jehanamu. Unamhurumia, unapiga magoti, hata kama hutaweza kwenda kwake. Unajua mama fulani, mama fulani ambaye ni Muislamu, Baba na tunaleta kwako, mtokee tu hadharani, na anamtokea anamuokoa. Na hii njia kama hii tunaenda nayo hao ni Waislamu. Funika Qur'ani sasa. Sasa tunaingia kwa wengine ni Wakristo, wanasema Bwana asifiwe, lakini tukuje kwao. Huyu, hebu kwanza mchungaji nisaidie Tito 2:13.
Tasoma kitabu waraka wa Paulo mtume Tito 2:13. Waraka wa kitabu cha Tito 2:13.
Tito 13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Unaona hiyo andiko?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa wewe amuka siku moja uende umwambie mtu mshiriki wa kanisa la Jehovah Witness, umwambie Yesu ni Mungu. Uende umwambie tu Yesu ni Mungu. Nataka nikwambie hatakubali. Ile maandiko yao, ile Biblia yao sasa wameifanya editing. Unajua wale hawana shida. Hata yule ambaye uko naye hapo, ambaye ni wa hiyo kanisa, hana shida, yeye hajui, yeye amelelewa hiyo hiyo. Mwenye anajua ni mwenye alianza na ni shetani alimtumia. Hapo ndio unafaa uelewe. We hata hana shida, mshiriki yoyote hana shida. Huyo ni wa Mungu, Mungu anamng'ang'ania amtoe huko. Hebu nisomee hiyo ya Jehovah Witness.
Tito 2:13. Tito 2:13 nayo inasema hivi. Inasema huku tulingojea tumaini la furaha na kufunuliwa kwenye utukufu kwa Mungu mkuu na kwa Mwokozi wetu Kristo Yesu.
Unaona vile amegawa? Amegawa sehemu ngapi hizo? Kwa Mungu mkuu na ameweka zikiwa mbili. Lakini hiyo yako imeweka hivyo. Yako imeweka. Simesema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Si imeweka hivyo? Sasa si unaona yeye aliedit akabadilisha. Sasa vile amebadilisha hivyo, na wewe utakubali hivyo? Unataka kuniambia Mungu akija mtacheka? Haya, ya pili, hebu nisaidie Mathayo 17:21 ya mchungaji.
Mathayo 11.
17:21.
Mathayo 11:17
17:21.
inasema hivi: lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Aha. Kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hebu nisomee yako Sifaji.
Hapa nadhani washiriki mtaona, umeona penye hakuna andiko, ni mstari tu umechorwa.
Hiyo andiko wametoa. Na ukitaka kuamini, siku moja mshiriki wa Jehovah Witness aingie kwako, alafu mwambie hebu tuombe. Mwambie tu hebu tuombe. Ameenda. Hutamuona hapo. Wewe akuje tu mwambie hebu tuombe. Hutamuona hapo. Hiyo andiko wametoa. Nipe Yohana 8 kuanzia 1. Ya mchungaji 8:1.
Yohana Mtakatifu 8:1.
8:1. Ehe.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni.
Safi. Safi.
Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi.
Safi. Sasa hiyo yote unaona tukisoma na Biblia mchungaji, tunaenda tukiteremka, hatutaenda sana. Sasa naomba Sifaji unisomee hiyo ya Jehovah Witness kuanzia 1 mpaka 12.
Jehovah's Witness inaanza ikisema hivi: lakini Yesu akaenda kwenye mlima wa Mizeituni.
Unasoma ngapi?
8:1.
8:1.
Wamezipanga mara mbili hapa, kuna yenye wameleta huku chini na kuna iliyo hapa juu.
Mimi nakwambia usome 8:1. Sijakwambia uko chini.
8 imeanza kwa kusema kwa hiyo.
Unaona imeanza 1 ama imeanza ngapi?
Imeanza 12.
Sasa si mimi nimekuambia usome 12 ama nimekuambia 1?
Inaanza kwa kusema kwa hiyo.
Na nakwambia usome 1. Hapo inaanza ngapi?
1 kwa content ya kwanza.
Hakuna. Kuanzia 1 mpaka 12 hakuna. Wameweka sasa 12. Yote iliyokuja kutoka 1 mpaka 12 hakuna. Wametoa. Alafu baadaye anakuja na kuambia unajua nini? Kuna siku alikuja tu mahali nilikuwa nimeenda kuhubiri kwa Githurai, mahali nyumba nilikuwa nakaa, wakakuja wakaingia kong kong, karibu karibuni. Nikajua tu ni wao. Wakaanza, oh, unaona hivi vitu vyote shida ziko wapi? Hizi nini kabisa? Nani unaona atamaliza? Nikamwambia ni Yesu atamaliza hizi shida. Sasa unajua ufalme wa Mungu utakuja, ndiye itaweza kutusaidia. Ukimwambia tutaenda mbinguni, hiyo ni vita imeanza hapo. Wao wanaamini hakuna kwenda mbinguni. Mukienda tu Ile nyumba yako iko pale ni mzuri, ile ndio yangu, siku yote watu wakuja, ile ndio yangu, hiyo ndio yangu, wanagawana, hawaendi. Wewe uniambie sasa, mtu ahubiri watu hawaendi mbinguni, hiyo ni mahubiri gani? Anapeleka watu wapi sasa? Sasa ukiona watu kama hao, kwa mkono wao kuna Biblia lakini wamepotoshwa. Sasa unapoenda kuhubiri usiwe na uoga. Na ndio Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo haijawahi chagua muoga. Wewe angalia tu, uniambie ni Isaya alichaguliwa muoga ama ni Yeremia? Hakuna muoga hata mmoja. Na wote wakaambiwa mkiwa waoga mtaenda jehanamu. 21:8 Ufunuo. Kuna muoga atamuona Mungu. Mama, kama unaamua kwenda kuhubiri, uwe unajua kwamba hata kama ni kukufa kuwa tayari, lakini usitusi mtu. Usiuawe kwa sababu umetusi mtu. Wewe uawa kwa sababu umesema kweli. Mtu audhike, wapatane, wakuue. Hiyo sasa. Soma
Ufunuo wa Yohana 8
21:8.
inasema hivi: bali waoga
Sikia, Mungu hapo anaanza bali waoga
na wasioamini na wachukizao
na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi.
na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Aha, aha. Liwakalo. Kama wewe ni muoga wa kupeleka ujumbe wa Mungu, usimcheke mchawi. Mungu ameweka wachawi pamoja na waoga, wote ni jehanamu. Wote ni jehanamu. Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu kitu ya kwanza, uoga inaondoa imani. Huwezi kuwa muoga na ukuwe na Mungu, utatoa wapi? Nataka tulete kapicha fulani hapa uone vile bila uoga Mungu anakuwa, na ukiwa na uoga Mungu hakui. Najua nyote mnajua kisa cha Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Si mnawajua? Si Nebukadneza alitengeneza sanamu akawaambia wainamie, na Mungu alikuwa amewaambia msiabudu Mungu mwingine. Na Nebukadneza si alisema yoyote atakataa kuinamia hiyo sanamu, mahali anapelekwa ni kwenye moto uliowekwa kuwa mkali mara saba kwa ile unakuwa nayo kwako. Mara saba inawekwa kali kali mara saba. Wakaambiwa kama hamtainamia ile sanamu, kwa moto. Sasa unataka kuniambia saa hii tukiambiwa pale, kama hatutasema Yesu ni Bwana, kuna moto pale, si ni lazima tukue hatuna uoga ndio tuamini Mungu? Danieli akasema hakuna haja tukue na mjadala mfalme. Na unajua haongei na gavana, anaongea na mfalme. Mfalme anamwambia ti, akamwambia hakuna haja. Hata kama Mungu atatutoa, hata kama hatutoi, hiyo hatuinamii. Ikakauka hivyo.
Amen.
Lakini Mungu hakuwazuia wasipelekwe kwa moto, akang'ang'ana wasipelekwe. Aligojea mpaka wapelekwe, lakini wakaingia ndani, hawakuungua.
Amen.
Sababu walikuwa na imani na Mungu wao. Lakini yoyote ambaye ana uoga hana Mungu, huyo ni mwabudu sanamu na ni adui wa Mungu. Sasa ndio manabii wote wakawa hawana uoga, wakawa na imani na Mungu. Na wacha niwaambie, wakati walipokuwa wanapigwa na wanauawa, ndani yao kulikuwaga na maandiko Yesu aliyasema, akawaambia mtaudhiwa kwa ajili ya jina langu, nyinyi msikasirike, furahini kwa sababu uzima wa milele mtapata. Yesu akakuja akamwambia Yohana katika Patmo, akamwambia usijali Yohana, hata vile wamekuleta huko, hiyo tutaangalia baadaye, hiyo tutakuja tuangalie baadaye hiyo yao hapo. Lakini